How will you die? Because everyone in the world will die. Yes, we came from the soil and we'll still go back there. How do you think we will go back there? Utarudi vipi? How will you go back?
Mi nataka nikirudi huko nirudi on 25th December.
Hey, siku ya sherehe.
Si sasa hiyo siku unajua hapa dunia tunakuanga na sherehe, lakini huko mbinguni penye Yesu alizaliwa, hebu niambie, unafikiria wanapigianga sherehe gani?
25th. What?
Huko tunakuanga na birthday. Mtu huyo amezaliwa amekaribishwa. Unajua Yesu anazaliwa 24th.
Oh, 24th usiku.
Sasa ukufe ndio uende sherehe mkate na chapati na pilau za mbingu.
Eh. Oh.
Hujafikiria hapo.
Yani upate, yani it's a party after party huko.
Nataka nirudi.
Kila kitu upate, yani iko seti.
Eh, nataka nirudi on 25th.
25th.
Ndio nirudi Nipate kama mtu yeye alizaliwa.
huko upate. Wa.
Hata hajakaa hata 8 months. Nataka nikufe hapa saa 10, saa 2 hadi hapa asubuhi.
Asubuhi.
Ndio nikifike huko wageni wenye wanakaribishwa, hata kani poa, hata breakfast nikule huko, ndio nikule vizuri huko mbinguni.
Wa. Which is nice to your fullest.
Sherehe, mtoi si amezaliwa, birthday. Anakaribishwa. Achana hii dunia tunapiganga sherehe hapa ati Mungu, ati Yesu amezaliwa sasa hii tunasherehekea. Hapana. Enda sasa upate Mary mwenyewe amebeba mtoto wake hivi. Baba wake sasa nani?
What is he saying?
Joseph.
Joseph.
Alafu babake mzazi, unajua Joseph si babake mzazi. Huyu Mungu unajua pia alikuwa na mpango wa kando, mpango wa kando ni nani? Ni Mary. Sasa yeye pia sasa unajua anatuma zake chini ya maji.
What? Oh.
Za Mungu na za Joseph. Party pigwe. Wewe usikufe tarehe sijui tarehe 8 mwezi wa 7.
Oh.
Una baridi ya Nairobi utakufa, hata kabla utaoza hata kwa fridge.
Okay.
Akili, akili mwenzangu, akili, akili. Huko tarehe 25 ndio ukienda mbinguni upate ka sherehe inapigwa huko kule vizuri. Unaingia na unakaribishwa na chakula hadi Mungu anasahau kama ulikuwa umefanya makosa huko. Dhambi zina
Unasahaulika hadi unasamehewa.
Ukiambiwa Nector, fanya hivi, si utuletee nini, utuletee maji pale, unaenda teketeke ndio Mungu ajue ka huko. Mungu ajue wewe ni mzuri.
Juu Presence yako iko hapo, unasamehewa. Ile tulifanya, so wakingojea ile siku ya judgment day wapate you are not there.
Si Mungu ashajua tu vile alikuwa anakutuma uniletee maji pale, ushaenda. Oh, tuombe. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kwa Mungu anajua ulikuwa umependa kanisa.
Guys.
Mtu akuja akukanyage ama amwage pilau yako, badala ukasirike time ya hiyo party. Pole. Mungu anajua kumbe ungekuwa unaomba Ah, haya na ana sorry.
msamaha.
Unakuwa ile siku yenye Mungu ako karibu hiyo siku. Acha usijui unakufa tarehe first. Tarehe first aje? Mungu anachukua roll call ya wale wenye walifanya makosa kwa huu mwaka. Uko hapo? Hapana.
Wow, guys, have you heard that content? It's very cool. It's very young, cheerful. It's very nice. Wow, I have enjoyed it. So you share, you comment, you subscribe, then and follow. Everything will be fine. You share, comment, and like. That is the end of the content. Yeah, it has been a nice one. So watch it, like it, and all will be well with you.